Ni siku chache tu zimepita mara baada ya Simba Sports Club kumtambulisha nyota wao mpya Moses Phiri, lakini pia Young African kumtambulisha mchezaji wao mpya Kambole. Hii imeleta mijadala mingi sana kwa wanasoka wote. Wamekuwa wakizungumzia na kuwalinganisha wachezaji hao kwamba kuna mwingine amelamba dume, kuna mwingine amepigwa. Yote haya utapata kupitia Laxy TV. Mimi naitwa Marasa Sylvester, lakini mwenzangu kwenye kamera anaitwa Inos Town. Niko hapa Magomeni Kota na nimekuja kuzungumza na mchambuzi. Namzungumzia Mussa Kawambwa. Tunaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania. Mussa Kawambwa, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima?
Niko vizuri. Once again, tumeonana tena.
Nimefurahi sana.
Karibu sana, karibu sana Magomeni Kota. Na leo nimekuleta hapa sokoni, tunaita Machinga. Ya, kwa hiyo hii Magomeni Kota ina maeneo mengi tu mazuri. Ukitaka unakaa hapa sokoni, ukitaka unaenda magorofani kule, ukitaka uwanjani. Kwa hiyo kila eneo hapa lipo. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Nadhani utakuwa sio mgeni ukimsikia mchezaji mmoja anaitwa Moses Phiri baada ya kutambulisha pale kwenye klabu ya Simba. Ni mchezaji wa aina gani kwa wewe ulivyomtazama kabla ya kufika Simba?
Phiri ni mchezaji. Moses Phiri ni mchezaji haswa. Tamka Piri. Watu wengi wanasema Firi, lakini nadhani sahihi ni Moses Phiri. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao binafsi mimi nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu, kwa sababu hajaanza kuhusishwa leo wala jana kujiunga na vilabu, especially Simba. Simba wamehusishwa kujiunga na Moses Phiri Piri kujiunga na Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile rumors, na kama unavyojua mimi ni mzee wa upupu, kwa hiyo huwa nafuatilia mara kwa mara kuweza kutazama ni nani huyu anayehusishwa, ana kitu gani ambacho ni special na vitu kama hivyo. So Phiri ni mchezaji na ana vitu vingi vya kuweza kukuofa ndani ya uwanja, akiwa kama striker, akiwa kama mchezaji ambaye anaweza kutokea pembeni, second striker, vitu vyote hivyo anaweza kuvifanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo inategemea tu Simba watamtumia katika eneo gani.
Kwa namna hiyo basi unadhani Simba anaenda kunufaika vipi na mchezaji huyo?
Simba ukijaribu kutazama striking force yao kwa sasa hivi walikuwa wanakosa kitu kinaitwa pace. Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Chris Mugalu ni wachezaji ambao wanacheza kama vile kwa staili moja. Yaani si wachezaji ambao walikuwa wana kasi. Kuna mipira labda ikipigwa kuweza kwenda kuifuata ilikuwa kwao ni ngumu kidogo. Moses Phiri ana hiyo pace, ana kasi. Yaani ni mchezaji ambaye anaweza kukimbizana na mabeki, akaenda akawin hiyo balls na akaenda akafunga. Kwa hiyo wameongeza kasi Simba katika safu yao ya ushambuliaji, lakini pia wameongeza jicho la goli. Phiri anajua sana kufunga. Angalia alivyokuwa Zanaco, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mabao mengi sana akiwa na kikosi cha Zanaco, na kwa sasa hivi hakuna ubishi wala hakuna siri. Simba wanahitaji magoli. Simba wanahitaji mchezaji ambaye atawapa mabao. Kagere, Bocco na Mugalu msimu uliopita inaonekana kabisa either ni age ama kama vile wanashuka kwenye ile prime yao taratibu taratibu. Huwezi kuwa katika ubora kwa miaka yote. Bocco amekuwa kwenye ubora kwa miaka mingi sana, lakini kwa sasa hivi ukijaribu kutazama ni kama vile ubora wake unaendelea kushuka.
Phiri Moses ukimlinganisha na Kambole, hawa ni wachezaji wa aina gani?
Ni kama wanataka kufanana fanana aina ya uchezaji wao, lakini kwa Moses Phiri utajaribu kuangalia kwa sasa hivi kwenye takwimu utasema yeye alikuwa anacheza mechi nyingi, na ukiangalia assist goals ni kama vile amekuwa katika nyakati bora. Kambole utamwangalia yule wa Zesco, kwa sababu huyu mmoja alikuwa Zanaco, mwingine alikuwa Zesco. Katika ligi moja, wakati wote wanacheza kwenye ligi moja, ukijaribu kutazama Kambole alikuwa juu sana, kwa sababu alivyokuwa Zesco Kambole alikuwa anafunga mno, alikuwa mchezaji mkubwa kiasi cha kwamba hata Kaizer Chiefs iliwalazimu watoe fedha nyingi kuweza kumsajili Lazarus Kambole kwenda Afrika Kusini. Kwenye prime yao hawa wachezaji wawili, Kambole alikuwa sawa sawa, lakini kutokana na game time kukosekana, Phiri sasa hivi amekuwa juu sana kuliko Lazarus Kambole. Kambole ni mchezaji ambaye anapenda sana kutokea upande wa kushoto kama ilivyo pia kwa Phiri. Phiri pia anatokea kutoka anatoka kushoto cut inside ili aweze kufunga. Wako comfortable kucheza kwenye 4-3-3, wako comfortable kucheza kwenye 4-4-2 formation. Kwa hiyo aina ya uchezaji wao hautofautiani sana. Hata vimo ni wachezaji ambao unaona sio warefu sana, Na sio wafupi sana, na wachezaji wa size ya kati hivi katika swala zima la urefu. Kwa hiyo ni kama zile feet 5, wanakaribia 6 lakini hawajafika. Kwa hiyo ile pia inawapa advantage ya kuwa na kasi uwanjani. Wote wanajua sana kufunga, wote ni ngumu kwa predict, yani kwamba unajua kabisa huyu nitamkaba hapa, nitamkaba hapa. Uswahilini wanasema wachezaji machachari. Kwa hiyo hawatofautiani sana Phiri na Kambole, ni wachezaji wa aina moja na luckily enough wote wanatokea Zambia.
Mussa Kawambwa, unapewa nafasi basi ya kumsajili mmojawapo kati yao wawili. Wewe ungemchagua mchezaji gani na kwa nini?
Nashukuru Mungu sina timu, sijai kumiliki klabu, kwa hiyo siwezi kumsajili yeyote kati yao, lakini wote ni wachezaji wazuri. Ukipata hizo option za kwamba usajili mmoja kati yao kidogo inaweza ikakuia vigumu, unaweza ukaomba tu kwamba wote ni wasajili, kwa sababu wote wana kitu miguuni mwao. Hakuna kocha ambaye asingependa kumfundisha Messi na Ronaldo. Kila kocha angependa kuwafundisha wote kwa wakati mmoja, lakini circumstances tu zinatokea, unajikuta una mmoja mwingine hauna. Muulize leo hii kocha wa PSG atakaye kwenda kwamba umtaki Cristiano Ronaldo, atamtamani aende PSG. Ni kama Manchester wanatamani wawe na Messi, lakini hawana. Kwa hiyo ibakie tu kuwaheshimu kwamba wote ni wachezaji wazuri ambao wakipata nafasi wanaweza kuonyesha kitu kwenye career yao.
Sawa, ligi ya NBC umeifuatilia kwa muda mrefu, ama naweza nikasema ligi ya Tanzania umeifuatilia kwa muda mrefu, lakini Rally Bwalya ni mtu ambaye sio mgeni kwako kwa upande wako. Ni alikuwa ni mchezaji wa aina gani? Mara baada ya jana kumtangaza Simba kuachana naye, wamemuuza, ameondoka bwana. Inakuja kutokea kama yalivyokuwa kwa Chama, inakuwaje?
Rally Bwalya, left foot magician, moja kati ya vilainishi bora kabisa kwenye ligi hii. Bwalya, wengine wana mtazamo tofauti, wanasema Rally Bwalya ni playmaker, sio creator. Kuna lugha kama hizo zimekuwa zikitumika, lakini kwangu mimi finest midfielder ambaye anatumia mguu wa kushoto. Tazama michezo hivi karibuni ya Simba, walikuwa wakikwama. Recently tu mchezo ule wa dabi, unaona dabi zote mbili hizi, ile ya ligi kuu ambayo ilisha kwa suluhu bila bila, na hata hii ya CCM Kirumba, sawa sawa, Bwalya alitokea bench. Alivyoingia Rally Bwalya, unaona kidogo Simba wakapata ahueni, wakaanza kucontrol midfield. Na michezo mingi tunaona Bwalya alikuwa akicheza katikati pale, kuna urahisi kwa sababu ni pasa mzuri. Rally Bwalya anajua sana kupiga pasi, yuko comfortable, ana control. First touch ya wachezaji wengi wa Tanzania bara inakuwaga ni mbovu, lakini kwa Rally Bwalya yuko comfortable, ukimletea mpira na utuliza, hata ukiuleta kwa ugumu wa kiasi gani. Hiyo ni sifa yake kubwa. Anajua kupiga pasi, anafunga, either ni kwa set pieces ama ni kwa mashuti yake tu ya kawaida au kwenda kufanya tapping, anaweza kufunga Rally Bwalya. Lakini pia ukija, Bwalya ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuleta morali, yani kucheza ile tunasema ile teamwork. Alikuwa na uwezo huo, humble, discipline ya hali ya juu sana, huwezi kumuona akicheza cheza rafu za ajabu ajabu, kugombana na wachezaji. Kwa hiyo alikuwa ni package fulani hivi Rally Bwalya ambayo binafsi nilikuwa ni shabiki yake sana. Ni mchezaji ambaye ukimwona unafurahia. Unajua kuna muda unaona mpira mzuri unachezwa, wewe mwenyewe unafurahia. Rally Bwalya alikuwa ni mmoja kati ya hao wachezaji. Sema sasa shida inakuja wakati Bwalya anafika Simba, kulikuwa kuna mtu anaitwa Chama. Wakati Chama anaondoka, Simba wakataka kumvesha majukumu ya Chama Rally Bwalya. Ni wachezaji wawili tofauti. Chama akicheza namba 10 atakupa kitu tofauti sana. Lakini Bwalya anahitaji japo holding midfielders wawili ambao siku hizi wanaita double pivot, alafu yeye awe free kwa ajili ya kuweza kupiga pasi. Zile passing za kuhamisha kwenda kushoto kwenda kulia, kwenda mbele, zile passing Rally Bwalya anaziweza sana. Ukimpa majukumu ya kukaba kama Tadeo hawezi kufanya. Lakini pia ukimwambia ndo awe yeye wa kutoa assist. Unajua kuna zile pasi za wale wanasema carrier pass, alafu kuna zile assist. Sio mzuri sana wa kupiga pasi za mwisho kama alivyo Chama, lakini ni mzuri Rally Bwalya wa kufanya timu icheze. Na kutolee tu mfano, kwenye kikosi cha FC Barcelona kuna mtu alikuwa anaitwa Xavi Hernandez. Xavi Hernandez ukijaribu kuangalia takwimu zake kwa msimu, pasi za mwisho alizozipiga unaweza usizione kama ni nyingi, lakini no doubt alikuwa ni mchezaji mkubwa mno kwenye kikosi cha FC Barcelona. Pasi za mwisho zilikuwa zinapigwa na nani? Iniesta, zitapigwa na Messi na wachezaji wengine huko mbele walikuwa wanacheza katika safu, lakini ndani ya pasi 400 500 Xavi Hernandez alikuwa ana contribute kwa kiasi kikubwa sana. 90% ya pasi zile za Barcelona zilikuwa zinapigwa na Xavi Hernandez. Kwa hiyo ni kama vile Rally Bwalya. Ukiangalia katika watu waliopiga pasi nyingi ndani ya kikosi cha Simba alikuwa ni yeye, lakini pasi za mwisho zinapigwa na mtu mwingine.
Kwa namna hiyo tutegemee pengo kubwa kiasi gani baada ya kukosa huduma ya Rally Bwalya kwenye kikosi cha Simba chini ya kocha Matola?
Sioni kama kutakuwa kuna pengo kwa sababu Chama hajaondoka sawa sawa, lakini Simba pia hawajasinzia katika usajili.
Tayari wamemtambulisha Moses Phiri, si ndio? Kumtambulisha Moses Phiri, unaona wanahusishwa na wachezaji wengi wakina Justin Okra, wanahusishwa na wakina sijui Manzoki na wengineo. Kwa hiyo Simba wapo bize kwenye dirisha hili la usajili. Juzi tu hapa jana nimesikia wanahusishwa pia kwamba wamenasa saini ya Akpan wa Coastal Union, sijui Sopo wanakwenda pale. Kwa hiyo tetesi za usajili bado zinaendelea kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Simba wanajua kwamba yule dau limekuja, biashara ya mpira ni kuuza na kununua. Huwezi kukaa na wachezaji kama watoto wako, kwamba nyie hata watoto ikifika miaka 18 unawaambia jamani, mmekuwa, nendeni mkafanye maisha yenu. Ndio mpira ulivyo. Leo hii unamnunua mchezaji kwa bilioni 1, wakija Ahli wakimtaka kwa bilioni 4, unajaribu kubalance vitabu vyako. Unaona hii bilioni 4 napata 1 2 3. Hii bilioni 5 napata 1 2 3. Inabidi umruhusu. Simba wanamuuza Bwalya, hawajamtoa bure. Klabu yote inayomtaka ambayo inahusishwa zaidi ya Mazulu ile ya Afrika Kusini, watatoa fedha kwa sababu Bwalya ana mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo hakuna pengo lolote, fedha watakayoipata naamini watafanya usajili mzuri na wataendelea kuziba. Lakini hata kwa quality ya wachezaji wa Simba waliopo, nani ana doubt kiwango cha Mzamiru Yassin? Nani ana doubt kiwango cha Jonas Gerard Mkude? Kama sio majeraha mbalimbali ambayo aliyapata msimu huu, still unaona kwamba wangeweza kuwapa kitu fulani Simba katika sehemu ya midfield.
Kama Simba bado wanaendelea kufanya kosa kubwa tunavyoona, walimuuza Chama akaenda Berkane, amerudi. Chama tena amemuuza, ameondoka, hatujajua ameenda kwenye klabu gani. Lakini ya Bwalya, tutegemee tena kurudi kwa Bwalya kama ilivyokuwa kwa Chama?
That's football. Sidhani kama ni kosa. Labda tufute kauli kwamba Simba walifanya kosa akamuuza Miquissone akamuuza Chama. Hapana. That's football. Yaani ukishasema neno football ni terminology kubwa hivi ambayo inakaribiana kama neno life. Life ni dude kubwa hivi, ndio kama mpira wa miguu. Yaani mpira wa miguu hauna majuto ya kuanza kusema tusingemuuza huyu, tungefanya hivi, sijui nani. Hapana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata Bwalya siku akionekana na kiwango kizuri, watu wengi wanarudi, kwani yeye ndo wa kwanza kurudi kwenye klabu. Ni maisha ya mpira, lakini pia ni maisha yetu binafsi. Ni kama vile tu hata sisi wanahabari, nimerudi Azam TV. Yes, kwa hiyo huwezi kukaa kwanza kujuta sana, unajua bwana niliondoka, sijui nitarudi vipi au nitarudi. Ikitokea opportunity unatakiwa kurudi, unarudi. Kwa hiyo tusiseme kwamba ilikuwa ni mistake au vipi, hapana. Maisha ya mpira wa miguu, anaenda kutafuta malisho labda mazuri zaidi, anaenda kutafuta exposure nyingine zaidi. Kwa ambao wanafuatilia mpira wa miguu wameona Sadio Mane. Mane kwa nini anaondoka Liverpool? Ameshinda mataji yote, mwenyewe anakuambia haoni challenge nyingine, anataka kwenda Bayern Munich. Sawa sawa. Lewandowski kwa nini anataka kuondoka Bayern? Anataka kwenda FC Barcelona kwa sababu anataka labda changamoto mpya. Kwa hiyo huo ndo mpira wa miguu ulivyo. Huwezi kusema Bwalya atajuta au Simba watajuta, kwani Bwalya anaweza kurudi tena. Anything can happen.
Yanga eneo gani bado ambalo linahitaji maboresho zaidi ili iweze kuwasaidia kufika angalau kwenye makundi wakianza mashindano haya ya CAF?
Ukitazama Yanga msimu uliopita katika upande wa beki wa kushoto ni kama vile ilikuwa inasema ile stop gap. Cheza Kibwana Shomari sio sehemu yake, lakini amecheza of course katika ubora wa hali ya juu sana. Wengi waka appreciate kijana yule alichokifanya kutokana na nafasi ya beki wa kulia, kulikuwa kuna mwamba kweli kweli, anaongoza kwa assist Juma Shaban. Sawa sawa. Ukija katika upande huo alichezeshwa Faridi Musa. Faridi Musa sio beki nambari 3. Anaweza kana kuna siku ama kuna nyakati amekuwa katika form sana kwenye upande huo, lakini unaona kabisa kwenye jicho kwamba Faridi Musa sio beki namba 3. Akienda kwenye kimataifa akikutana na winga wale wa maana ata struggle. Haijalishi alicheza vizuri kwa kiasi gani pia katika upande ule. Lakini
Akiwa anacheza pale kwenye beki Faridi Ogo na mtazamaji,
yes, ndio hicho ninachokuambia kwamba hizi ndo nasema unaziba kidogo mashimo kwa kutokana na kile ambacho kilichopo kwa muda huo. Kwa hiyo kwangu mimi naona upande wa kwanza ni huo ambao tayari tetesi zinasema wanahusishwa na mchezaji anaitwa Joyce Lomalisa, mchezaji wa zamani wa AS Vita na timu ya taifa ya Kongo. Sawa sawa. Huyo ni beki wa kushoto ambaye ni pure beki wa kushoto. Questions zitaanza upande ule, kuna Yasini Mustafa labda na wengineo, lakini wanahitaji kwenda kimataifa, si ndio? Umesema wafike robo au nusu finali. Katika eneo jingine ambalo naona Yanga wanahitaji kufanya marekebisho ni of course Kambole kashaingia ambaye ni striker. Ulikuwa unaona kabisa Mayele anahitaji striker mwenzake kuweza kumsaidia. Kwa hiyo tayari eneo la striker wameongeza mchezaji mmoja, lakini pia wanahitaji winga. Nikisema winga ambaye anaweza kucheza nafasi upande wa kushoto na upande wa kulia. Yuko Ducapel Moloko, wapo wakina Dennis Nkane.
Na wengineo, lakini wanahitaji winga, yani yule winga pasei wa kusema anaweza kukaa, especially upande huu wa kushoto ambao umeonekana kama vile pia mara nyingi anaingia huyu anatoka, huyu anaingia anatoka, ili kuweza kuwapa pia experience nyingine mpya kina Dickson Ambundo, kwa sababu wale bado ni vijana wanakuwa, wakae katika level moja. Wanahitaji beki wa kati ambaye ni mrefu. Sina maana kwamba ya kumdharau ama kumnani mtu yoyote. Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya kazi nzuri sana, lakini angalia magoli mengi waliofungwa Simba kimataifa ni kutokana na kushindwa kucheza aerial balls. Simba alifungwa na Kaizer Chiefs kwa sababu ya mipira ya juu. Simba alifungwa 5 na AS Vita kwa sababu ya mipira ya juu. RS Berkane alimfunga Simba msimu huu uliomalizika pale kwake. Mipira hiyo hiyo ukiacha ile free kick, lakini goli la pili kutokana na mipira ya juu. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wanaweza kucheza. Maana unaweza ukawa na beki ambaye sio mrefu sana, lakini anaweza sana kupiga vichwa. Ila ukijaribu kutazama pia udhaifu wa Yanga ni katika upande wa cross zinazopigwa, namna ya kucheza ile mipira ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani wanahitaji pia beki wa kati mmoja ambaye ni beki mwenye uzoefu, ni beki ambaye anajua Champions League inachezaje, ili kuweza pale kwenda kusaidiana na kina Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo yani Kibangala pia yupo, lakini Bangala ukimtazama for me anacheza vizuri zaidi anapokuwa kama namba 6 defensive midfielder, kwa sababu ana brain kubwa sana yani Kibangala. Yuko comfortable mno, akiletewa mpira anajua anachezea vipi, anajua kupiga pasi, anajua yani Kibangala kumuita mzee wa kazi chafu watu wengi hawakukosea, kwa sababu kweli anaifanya hiyo kazi chafu pale katikati ya uwanja. Na eneo lingine ambalo wanaweza kuongeza labda kiungo ambaye ni mchezeshaji ambaye tayari anahusishwa Stefan Kiazizi, yes, kwamba atatua kwenye kikosi hiko cha Yanga. Kwa hiyo nadhani wenyewe pia ukijaribu kutazama ni kama vile wa shout line Yanga kwamba haya maeneo aliyoyataja ni kama vile nao pia tayari wameshaanza kuyafanyia kazi.
Sawa, tumalizie na ligi ya NBC. Tumeona sasa hivi wapo kwenye raundi ya 27, wanaenda kumalizia kabisa mwishoni mwa msimu huu, ambapo tunaangalia Biashara United, Mbeya Kwanza, wao wapo kwenye mkia kabisa. Biashara ilikuwa ni timu moja nzuri sana ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, lakini imeonekana haijafanya vizuri sana kwenye msimu huu. Unafikiri kuna uwezekano wa kujikwamua pale ilipo na kupanda juu zaidi ili isishuke daraja?
Kuwezekana ni kushinda. Yaani kuwezekana ni kushinda tu, hakuna definition nyingine. Kama ushindi mechi zako, huwezi kupiga magazi juto. Kama ushindi mechi zako, hakuna maji ya mdimu. Shinda kwanza mechi zako ili uweze kusalia. Yes. Kwa Biashara wana struggle, na moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya wa struggle ni kuhamishwa kwenye uwanja wao. Uwanja wao walikuwa wanautumia hapo awali ni kiwanja ambacho kilikuwa kinawapa matokeo mazuri sana. Kwa sababu ukijaribu kutazama katika michezo waliocheza pale misimu miwili iliyopita, walipoteza mechi mbili tu. Walipoteza mechi dhidi ya Young Africans, masikosei ilifunga Sapong kwa kichwa, lakini pia wakapoteza mechi dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo unaona ilikuwa pale ni fortress kwao. Ni sehemu ambayo wapinzani walikuwa wakienda pale wanahofia. Wanajua kabisa kwamba hapa ni sehemu ambayo biashara kupata matokeo ni kitu cha kawaida, lakini hawapo tena Musoma au kule Mara, lakini pia wamekuwa wanacheza kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo inawafanya hata mpinzani akienda pale ana feel comfortable, anajua hii ni CCM Kirumba au hapa ni Nyamagana. Hata kwa biashara kwenyewe mashabiki wao hawapo, sababu biashara ni moja kati ya timu ambazo zina zile wana wale loyal fans, washabiki wa ukweli kabisa. Ukienda wanajaa uwanjani pale wanavaa jezi zao, lakini sasa hivi hawapo tena. Kwa hiyo biashara wana struggle kwa mantikio, wanahitaji kuweza kukaa ile unity iwe kubwa ili waweze kujinusuru, lakini kwanza wapate matokeo uwanjani, kwa maana kwamba wapate points 3.
Unazitazama timu gani sasa ambazo zitashuka daraja kwa msimu huu?
Siwezi kupredict nani atakayeshuka daraja, lakini timu yote itakayomaliza nafasi kwenye ile red zone tunasema 15 na 16 hizo zitashuka, 14, I mean 13 na 14 zitakwenda playoff.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Majirani!